Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Dr. Maryam Badawy, ni specialist wa upasuaji. Nawakaribisha katika kipindi chetu Ijue Afya Yako. Mwezi uliopita tulimaliza mazungumzo ya magonjwa ya matiti. Tulizungumzia kansa, tukazungumzia infection, tezi. Sasa tuingia katika maudhui mengine. Kuna kitu ambacho ni common sana watu wapata, nayo ni basili. Lakini watu huwa sana wakisikia maumivu katika ndia ya choo. Sasa mimi halaga hini na nyinginezo zitakazokuja nitazungumzia shida zinazopatikana katika ndia ya choo. Shida zinazopatikana ni nyingi. Kuna moja ni hiyo basili, kuna kitu kingine chaitwa anal fissure, nayo ni kama kukatika. Kuna kitu kingine chaitwa fistula, kuna na abscess kama wajipu, na pia kuna na kansa ya ndia ya choo. Sasa nitachukua hizi maudhu moja moja kila halaka. Kwa leo nitazungumzia basili, maanake ni kitu common sana ambacho watu wakipata. Na basili tukiangalia ile maumbile ya binadamu, ukiangalia hii ni picha hapa yaonesha ile ndia ya choo vile iko. Basili sana sana huwa ni mishipa ya damu yalofura. Hayo mishipa ya damu yako normally, lakini wakiwa na ugonjwa wa basili huwa ni yale mishipa imefura. Na hayo mishipa kuna ya ndani, kuna na ya nje. Na zikifura huwa kuna za ndani na za nje. Sasa basili huwa ni zile zikifura na zikianza kutoa damu, ndio aitwa una ugonjwa wa basili. Kwa Kiarabu pia yaitwa bawasir. Ndio neno la Kiswahili limetokamana na Kiarabu. Kwa Kizungu yaitwa hemorrhoids. Yasababishwa na nini? Sana hemorrhoids ama basili huwa yaja kwa watu wazee. Kila binadamu akiwa mzee, umri wake ukiongezeka, huwa zile nyama za pale ndia ya choo za kosa nguvu, basi huwa haziwezi kushikilia yale mishipa ya damu, ndio yale mishipa ya damu yakaanza kufura. Watu wengine huwa ni kwa sababu ya kuwa na choo kigumu, na hiyo ndo most common cause. Sababu kubwa ya kusababisha basili huwa ni choo kigumu. Sasa yule mtu akiwa ana choo kigumu, akijaribu kukisukuma, kikiwa chatoka, chafanya kama kukaza yale mishipa ya damu, na yale mishipa ya damu yakikazika ndo yaanza kufura. Na ikishafura, ikiendelea kufura zaidi, pia yatokelezea nje kwa sababu imefura sana. Sasa watu wengine pengine wasi choo kigumu, huwa ni kama wakiwa waendesha, waharisha, ndio yasababisha zile basili pia kufura na kutoka. Kuna grupu ya watu wengine ambao wanaopata basili ni sana sana wanawake wakiwa wamezaa ama hata wakiwa na mimba. Sasa tukiangalia ile wakati wa mimba, yule mwanamke haswa, kila mimba ikiwa kubwa, yule mtoto akiwa mkubwa na uzao umekuwa umefura, yafanya yaeka pressure kwenye mishipa ya damu kwa ndani, pale pale kwenye tumbo, yaeka pressure kwa mishipa ya damu kwa ndani, na ile ile pressure yafika mpaka chini kwenye zile basili, ndo zikaanza kufura. Kama si mtoto wa pengine mtu mwanamke ama mwanamume ana tezi ama ana tuseme kansa huku ndani ya tumbo kwa chini, kansa yoyote, hata saa ingine pengine ni kansa ya matumbo ama ndia ya choo kwa juu ambayo yaitwa ni rectal cancer, nayo pia ile pressure ya hiyo tezi ikiwa kubwa sana yaeka pressure kwenye mishipa ya damu, ndio kisha ikafura. Sasa na ikishafura ndio yaanza kutoka damu, yafanya kama kukatika, kwa sababu imefura sana, huwa kama ya katika ama yapasuka, ndio yaanza kutoa damu, ndio bawasiri. Lakini sasa watu wengi wakisikia maumivu ndio wasema wao wana bawasiri.
Kitu nataka tufahamu ni kuwa si kila mtu mwenye maumivu kwenye ndia ya choo huwa ana bawasili. Huwa pengine ni yale maradhi mengine ambayo nitayazungumzia katika halaka nyingine. Bawasili sana sana watu hutokwa na damu, na ile damu haina maumivu. Mtu ataona akiketi, akipata choo, akipata haja kubwa, kila haja kikishamalizika ndo aanza kutoa damu yatoka kama ya drip hivi kwenye choo, na huwa haina maumivu, na ni damu nyekundu, bright red blood, lakini haina maumivu. Kisha baada ya hapo kuna wengine waweza wakapata maumivu, lakini maumivu yatokea ikiwa ni zile hemorrhoids ama zile bawasili za nje. Kama nilivyowaambia mwanzo, bawasili kuna za ndani na za nje. Sasa za ndani zikifura, hata zikafura vipi, huwa hazina maumivu, lakini za nje ndio zikifura peke yake zitatoa damu, lakini huwa hazina maumivu. Maumivu yaanza ile damu iliyoko ndani ikiwa imeganda. Ile damu ikiganda ndo yule mtu huwa ana maumivu sana tena. Huwa ile bawasili ya fura na yawa ngumu na haitoi damu. Ile damu huwa imeganda ndani ya ile bawasili, huwa ni kama kitu yule mtu atakisikia kimefura na chauma sana, lakini hakitoi damu. Sasa hapo huwa ni ile damu imeganda ndio yaleta ile maumivu. Na sana ile siku ya kwanza ya kufura na kutoa maumivu ndio huwa maumivu makubwa sana. Kisha siku ya pili yaanza kupungua, siku ya tatu yapungua zaidi. Manake ile damu iloganda huwa ishaanza kuyayuka ama ishaanza kudeuka. Na watu wengine ni zile bawasili zikiwa zimefura sana, basi zikitoka nje, yule mtu akijikamua, akiwa yuenda haja kubwa kisha iwajikamua, basi ndio zikitoka nje, zikikosa kurudi ndio zauma sana. Sasa na kuna kitu yaitwa grade. Zile bawasili kuna grade 1, 2, 3 na 4. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Ya kwanza huwa yule mtu hasikii kitu, hasikii kama amefura, hana maumivu, aona tu damu yatoka, lakini haumwi, hasikii lolote, ni damu tu yoiona. Akipata haja kubwa yuaona damu ikitoka. Grade ya pili huwa zile bawasili zatoka, alafu yule mtu akimaliza kwenda haja zarudi wenyewe ndani. Grade ya tatu huwa zatoka, kisha yule mtu wahitaji kuzirudisha ndani yeye mwenyewe, manake zikibaki nje za uma. Grade ya nne huwa ni ziko nje na hazirudi, hata akijaribu kuzirudisha hazirudi. Leo nimewaeleza kuhusu sababu zake bawasili na yaja vipi na mtu yuwasikia vipi. Halaka ijayo inshallah nitawaeleza sasa matibabu yake tuyatibu vipi. Asanteni kwa kunisikiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.